Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu.
Kupendwa nawe majaliwa kukuoa
Mimi Monica Gaitani Malika namtoa binti yangu kipenzi Beatrice Renatus Mwangili aolewe na Jimmy John Meliara.
ni baraka, mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you.
And for you, mina badili.
Anakufurahia. Mungu hafurahii ndoa ambazo zimekaa vibaya vibaya, maneno makali makali, ugomvi. Kijana wangu Jimmy, Beatrice ni wa kupenda, Beatrice ni wa kutunza na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ni hivyo, sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Jamani, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ni hivyo, sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivi.
Renatus Mwangili.
Mimi Beatrice Renatus Mwangili nakupokea wewe Jimmy John Meliara.
Mimi Jimmy John Meliara nakupokea wewe Beatrice Renatus Mwangili kuwa na wewe siku zote kutoka leo.
Na
Mimi Jimmy John Meliara nakupa pete hii wewe Beatrice.
Mwangili, nakupa pete hii wewe Jimmy John Meliara, wewe ni mume wangu niliyekupokea, pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi.
Jenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, niziki pamoja nawe, chaguo la moyo. Tan, tararam, tan, tan.
Vigelegele kwao, vigelegele kwao.
Kupitia Roho Mtakatifu alinielekeza kwamba wewe ni mke wangu na nilifurahi sana. Namshukuru Mungu kwa kunipatia mwanamke mzuri kama wewe. Namshukuru Mungu kwa kukuumba wewe. Huwa nawaza labda Mungu alikuumba wewe ulikuwa na siku yako peke yako. Inaweza ikawa hivyo. Ila naomba nizungumze machache. Sitoi ahadi bali nasema nitafanya. Nazungumza mbele ya wageni waalikwa wote kuwa nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakujali, nitakutunza. Nashukuru Mungu ameniandaa na aliniandaa kabla hajanipatia wewe, kama alivyomwandaa Adamu na alivyomwandaa Adamu kabla ya Hawa. Hivyo katika kila hatua ya maisha yako Mimi nitakuwa ni mtu wako, mimi nitakuwa ni mgongo wako, mimi nitakuwa ni shoulder yako. Anytime you want to lean on, you can lean on my shoulder. I will love you till the end of times. Nitakupenda hata wakati dunia ikianza nyingine, ikianza na nyingine, ikianza na nyingine, nitakupenda daima na daima. Katika kila hatua ya maisha nitakushika mkono, nitakufariji, nitakushauri, nitakuongoza. Na kama ulivyo msaidizi wangu na maono yangu nimekupatia, nitakuelekeza, na kwa pamoja naamini Mungu atakusaidia na atakuwezesha na utasimama na mimi. Na kusudi letu la kwanza ni kumtumikia Mungu. Mungu ametuunganisha kwa sababu anajua kuna jambo anataka kulitimiza. Namwamini Mungu kuwa makusudi yake yote ambayo ametupatia na atatupatia sisi tuyatimize, tutayatimiza katika ubora na viwango vya kimbingu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na katika kila hatua ya maisha yako mimi nipo. Wewe ni ubavu wangu, wewe sio udongo, wewe ni mifupa yangu. Wewe ni mpenzi wangu wa moyo, wewe ni msichana mzuri kwa wasichana wote duniani. Nitarudie mara 100. She's the most beautiful woman in the entire world. Nakupenda sana na nitakupenda daima, sitoacha kukupenda. Nitakuwa mume bora kwako, nitakuwa baba bora kwa watoto wetu, nitakuwa babu bora kwa wajukuu zetu na vizazi vyetu vyote.